CRI Idhaa ya Kiswahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya redio China Kimataifa inayokutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya redio China Kimataifa inayokutangazia kutoka hapa Beijing. Naitwa Caroline Nasoro. Tunaanza kwa taarifa ya habari. Kwa muhtasari, maadhimisho ya miaka 59 ya Jamhuri nchini Kenya mwaka huu yatoa kipaumbele kwa teknolojia na uvumbuzi. Afrika Kusini yaimarisha zaidi uhusiano wa BRICS. Na China yasema uhusiano wake na nchi za GCC na Iran haulengi upande wowote. Desemba 12 ni siku ya Jamhuri nchini Kenya, ambapo katika maadhimisho ya mwaka huu kipaumbele kimetolewa zaidi katika sekta ya teknolojia na uvumbuzi. Akihutubia katika maadhimisho hayo, Rais wa Kenya William Ruto ameahidi kukumbatia teknolojia na uvumbuzi kwa kuhamisha asilimia 85 ya huduma za serikali katika jukwaa la kidijitali katika muda wa miezi 6. Zaidi tuungane na Sera Nyakaru.
Maadhimisho ya mwaka huu, kando na miaka ya nyuma, inapatia kipaumbele teknolojia na uvumbuzi, jambo ambalo limeweza kuvutia kampuni nyingi za teknolojia na uvumbuzi zilizopo nchini Kenya hivi sasa. Kulingana na Rais, sababu ya maadhimisho haya kupatiwa jina la teknolojia na uvumbuzi ni kwa sababu ya uwezo mkubwa uliopo katika jukwaa la teknolojia na uvumbuzi humu nchini. Kwa muda Wakenya wametaka teknolojia kuendesha uchumi wa nchi, na ndoto za Wakenya ni kama zimeanza kufikiwa baada ya rais kusema serikali inapanga kupanua kebo za fiber optic hadi kilomita 100,000 ili kuwezesha upatikanaji wa intaneti nchini kote. Pia anasema katika mpango huu wa teknolojia na uvumbuzi, asilimia 85 ya huduma zote za serikali zitahamishwa kwa jukwaa la kidijitali ili kuwezesha Wakenya kupata huduma za serikali bila kulazimika kusafiri masafa marefu ili kupata huduma hizo.
We have intentionally profiled this Jamhuri to be the Jamhuri of technology and innovation.
Tumefanya siku hii ya Jamhuri kuwa Jamhuri ya teknolojia na ubunifu. Sababu za kufanya hivyo ni uwezo mkubwa uliopo katika jukwaa la teknolojia na ubunifu, na ndiyo maana tumeamua kupanua nyanja za fiber optic hadi kilomita 100,000 ili kuwezesha upatikanaji wa intaneti katika kila sehemu ya Jamhuri ya Kenya, kuwezesha utoaji wa huduma za serikali katika siku zijazo. Pia tuna nia ya kuhamisha asilimia 85 ya huduma za serikali kwa jukwaa la kidijitali ili kila Mkenya aweze kupata huduma za serikali popote alipo bila kulazimika kufika katika ofisi za serikali.
Services to the digital space so that every Kenyan, wherever they are, they do not have to get into any bus to go to get.
Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika na kiangazi na mabadiliko ya tabia nchi, na moja ya mabadiliko serikali ya Rais Ruto imepanga kufanya ni kupunguza pengo la ukame na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanda miti bilioni 15, jambo ambalo litasaidia katika kupunguza makali ya tabia nchi. Kando na kupanda miti bilioni 15, itarejesha kazi kwa vijana chini ya mpango wa kazi mtaani.
That under our program on managing climate change, we will ensure that we build our 15 billion tree cover to be planted around the country.
Chini ya mpango wetu wa kudhibiti mabadiliko ya hali ya hewa, tutahakikisha tunapanda miti bilioni 15 kote nchini, na tumekubaliana na gavana Nairobi kwamba kuanzia Januari tutawaajiri vijana 11,000 wale ambao walikuwa chini ya mpango wa kazi mtaani kupanda miti mijini.
And we have agreed with the governor that beginning January, we are going to hire 11,000 young to create the army that will green our city, those that were working under the old program, of 30
Pia nataka kuwaomba magavana wengine katika maeneo mengine ya Kenya wajiunge katika mpango huu wa upandaji miti kwa sababu dhamira yake ni kudhibiti athari za mabadiliko ya tabianchi.
I want to ask other governors in other parts of Kenya in this exercise of tree planting, because it is an exercise of our moment to manage the effects of climate change.
Maadhimisho ya siku ya Jamhuri ya mwaka huu ni ya kwanza ya kitaifa yenye mada teknolojia na uvumbuzi, ambayo imeweza kuvutia makampuni makubwa ya teknolojia na uvumbuzi ya kimataifa. Rais Ruto katika hotuba yake ametangaza kuwa serikali itazindua mpango wa Talanta Hela ambao unalenga kufufua michezo nchini Kenya. Nikiripotia idhaa ya Radio China Kimataifa kutoka Nairobi, ni Tesera Nyakaru.
Taarifa hii ya habari inakujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Waziri wa Uhusiano na Ushirikiano wa Kimataifa wa Afrika Kusini Naledi Pandor amesema nchi hiyo inalenga kuimarisha zaidi uhusiano wa BRICS wakati ikichukua uwenyekiti wa kundi hilo mwezi Januari mwaka ujao kutoka kwa China. Waziri Pandor amesema lengo kubwa la ushiriki wa Afrika Kusini katika kundi la BRICS ni kuimarisha ukuaji na maendeleo ya baadaye ya Afrika Kusini na kuimarisha maingiliano na uhusiano wa nchi wanachama wa kundi hilo pamoja na ushirikiano wa kunufaishana. Amesema Afrika Kusini itaendelea kusisitiza ushirikiano halisi unaochangia moja kwa moja na kwa njia isiyo moja kwa moja vipaumbele kwa ajili ya Afrika Kusini iliyo bora, Afrika iliyo bora na dunia bora kupitia uhusiano wake na wahusika wakuu katika masuala yanayohusiana na utawala wa dunia na mageuzi na maendeleo. Mwenyekiti wa Baraza la Mpito la Utawala wa Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, amesisitiza utayari wa nchi hiyo kuboresha ushirikiano na China katika nyanja zote. Taarifa iliyotolewa na baraza hilo imesema Al-Burhan amesema hayo Ikulu nchini Sudan alipokutana na balozi wa China nchini humo Ma Xinmin ambaye amemaliza muda wake na kumkabidhi balozi huyo hati ya juu ya Al Neilain kutokana na kutambua juhudi zake katika kuimarisha uhusiano wa pande mbili kati ya Sudan na China. Kwa upande wake, Balozi Ma ameeleza kuridhishwa na uungaji mkono wa Bwana Al Burhan na ushirikiano wa taasisi za serikali za Sudan na watu wake ambavyo vilimwezesha kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amezindua sehemu ya barabara mpya ya Juba Terekeka yenye urefu wa kilomita 63 ambayo ujenzi wake umekamilika, ikiwa ni sehemu ya barabara kuu ya Juba Rumbek yenye urefu wa kilomita 392 inayojengwa na kampuni ya China. Barabara hiyo itaunganisha jimbo la Equatoria ya Kati na majimbo mengine 6 ya nchi hiyo. Rais Kiir amesema barabara hiyo ya kisasa itawanufaisha wakulima na wafanyabiashara kupitia usafirishaji wa bidhaa za kilimo na bidhaa za viwandani kwenda sokoni. Pia ameishukuru serikali ya China kwa ushirikiano kati yao katika ujenzi wa barabara hiyo. Tume ya Umoja wa Afrika nchini Somalia imerejea tena ahadi yake ya kutimiza majukumu yake na kuunga mkono mchakato wa amani na utulivu nchini Somalia. Mjumbe maalum wa mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Afrika kuhusu Somalia, Mohamed El Amin Souf, amesema tume ya umoja huo itafanya kazi kwa karibu na wenzi wake kuleta amani nchini Somalia, nchi ambayo imekuwa ikipambana na waasi wa kundi la Al-Shabab. Pia ameahidi kufanya kazi kwa karibu na wenzi wote ili kuunga mkono juhudi za ujenzi mpya na maendeleo ya Somalia kwa ajili ya watu wa nchi hiyo. Naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq amesema askari wa kulinda amani wa umoja huo wameshirikiana na vikosi vya Afrika ya Kati kuzuia mashambulizi yaliyofanywa na makundi ya waasi karibu na kituo cha msingi cha muda kilichoko karibu na eneo la Bambari, wilaya ya Owaka. Haq amesema hakuna askari wa kulinda amani wa kikosi hicho ambaye alijeruhiwa katika mapambano hayo.
Ameongeza kuwa katika mashambulizi yaliyotokea mwishoni mwa wiki, gari moja la Umoja wa Mataifa lililokuwa karibu na kituo hicho lilishambuliwa kwa risasi mara kadhaa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang Wenbin, amesema nchi za Baraza la Ushirikiano wa Ghuba GCC na Iran zote ni marafiki wa China na uhusiano kati ya China na nchi hizo haulengi upande wa tatu. Wang amesema hayo alipokuwa akijibu kauli kuwa China haitapuuza uhusiano kati yake na Iran wakati ikiendeleza uhusiano kati yake na nchi za GCC. Wang amesema mkutano uliofanyika hivi karibuni kati ya China na GCC umetoa taarifa ya pamoja na kupitisha mpango kazi wa mazungumzo ya kimkakati kati ya mwaka 2023 na 2027 una umuhimu mkubwa kwa uhusiano kati ya China na GCC. Amesema maendeleo ya uhusiano kati ya China na nchi za GCC yanalenga kuimarisha ushirikiano wa kivitendo kati ya pande hizo mbili katika sekta mbalimbali na kuwanufaisha watu wa pande hizo. Na rais wa China Xi Jinping amesisitiza umuhimu wa ulinzi wa urithi wa utamaduni usioshikika na kuuonesha kwa dunia. Rais Xi amesema hayo hivi karibuni alipotoa maagizo muhimu kuhusu ulinzi wa urithi wa utamaduni usioshikika. Pia amesema kuorodheshwa kwa mbinu za jadi za utengenezaji wa chai na mila na desturi zinazohusika kijamii za China kwenye urithi wa utamaduni usioshikika wa binadamu wa UNESCO kuna umuhimu mkubwa katika kukuza utamaduni wa chai wa China. Kabla ya kuendelea, ni wakumbushe tu muhtasari wa habari. Maadhimisho ya 59 ya siku ya Jamhuri nchini Kenya mwaka huu yatoa kipaumbele kwa teknolojia na uvumbuzi. Afrika Kusini kuimarisha zaidi uhusiano wa BRICS, na China yasema uhusiano wake na nchi za GCC na Iran haulengi upande wowote. Na msikilizaji, hebu tuelekee kwenye studio zetu za Nairobi kule nchini Kenya ili kuweza kupata habari za uchumi na biashara.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome. Muungano wa wavuvi nchini Tanzania FUO umesema kuwa uvuvi haramu unaweza kusababisha kuadimika kwa samaki aina ya sangara. Katibu wa muungano huo Demai John amesema kuwa matumizi ya nyavu na taa zisizotakiwa wakati wa uvuaji wa samaki na dagaa ni chanzo cha samaki hao kuadimika. Hivi sasa bei ya samaki hao imepanda masokoni, ambapo vipande vitatu vya samaki aina ya sangara vinauzwa kati ya shilingi 5,000 za Tanzania ikilinganishwa na hapo awali ambapo samaki hao waliuzwa kati ya shilingi 1,000 hadi shilingi 3,000 kulingana na ukubwa. Demai ameongeza kusema kuwa bati za nje zinazounganishwa na balbu wakati wa kwenda kuvua zina madhara wakati wa uvuvi kutokana na kemikali zilizopo kwenye batri hizo. Naye katibu mkuu wa chama cha wavuvi Tanzania TAFU Bwana Jafeta Machandalo amesema taa za sola zinazotumika na ambazo zimeidhinishwa kisheria ni karibu 10%, huku 90% zinazotumika ni taa haramu, na kudai kuwa matumizi ya taa hizo haramu hupelekea samaki wachanga hasa sangara kuchotwa kwa wingi na kupelekea kuwa adimu. Na nchini Uganda, maonyesho ya bidhaa za jua kali yanayolenga kupiga jeki biashara katika eneo la Afrika Mashariki yamefunguliwa rasmi jijini Kampala. Maonyesho hayo ambayo yamewavutia washiriki kutoka nchi 7 za Afrika Mashariki na yanayofanyika katika uwanja wa sherehe wa Kololo yalionyesha bidhaa mbalimbali kutoka nchi wanachama. Bidhaa za kitamaduni kutoka nchi za Uganda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilionekana kuwavutia wageni wengi. Waziri Mkuu wa Uganda Robinah Nabbanja amewataka Waganda kujitokeza kwa wingi kwenye maonyesho hayo kwa ajili ya kununua bidhaa, kuunda mtandao wa kibiashara na kujenga falsafa ya kunufaishana. Maonyesho hayo yalihudhuriwa na mawaziri kutoka nchi za Burundi, Tanzania na wajumbe kutoka Kenya, Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Wajumbe na wawakilishi waliofika kwenye maonyesho hayo waliipongeza Uganda kwa kuandaa vyema maonyesho ya kufana. Na tukisalia nchini Uganda ni kwamba asilimia 87 ya Waganda kuanzia umri wa miaka 10 kwenda juu hawana akaunti za kuweka akiba kwenye benki. Kwa mujibu wa takwimu kutoka idara ya takwimu nchini Uganda, Ni asilimia 9 pekee ya raia wenye akaunti, huku asilimia 3 wakiwa na akaunti kwenye vyama vya ushirika. Aidha, ripoti hiyo imeonyesha kuwa asilimia 90 ya raia wenye akaunti hawajafikisha milioni 1, hii ikiwa ni ishara ya umaskini. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa Uganda ina akaunti milioni 14, huku asilimia 2 pekee wakiwa na jumla ya milioni 10 kwenye akaunti zao. Aidha, ripoti hiyo imesema kuwa kati ya hao ni asilimia 15 pekee ambao wanamiliki akaunti kwenye benki zinazothibitiwa na Benki Kuu ya Uganda, huku asilimia 17 wakihifadhi fedha zao kwenye simu za mkononi. Serikali ya Uganda imesema kuwa utafiti huo unalenga kujua hali halisi ya kifedha ya wananchi wake na kuona ni jinsi gani wanaweza kusaidika. Na tume ya ushindani nchini Tanzania FCC imesisitiza kuwa inatoa vibali vinavyowezesha wafanya biashara na wawekezaji kuungana ili kupata mitaji na teknolojia mpya. Mkurugenzi wa FCC William Erio amesema wamekuwa wakipata maombi ya watu wanaotaka kuungana kibiashara ili kuwawezesha kupata mtaji na teknolojia mpya. Akizungumza kwenye maonyesho ya 7 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yaliyofanyika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere, Erio amesema FCC pia imekuwa ikishiriki kwenye maonyesho haya na mengine ili kutoa elimu kwa umma kuhusu FCC. Aidha, amewataka wazalishaji kufanya kazi kwa karibu na tume hiyo ili kuhakikisha bidhaa bandia haziingii sokoni na kuwasisitizia kuhusu umuhimu wa kuzalisha bidhaa ambazo hazitaigwa na wengine. Katika maonyesho hayo, tume hiyo ilitoa elimu kwa umma jinsi ya kutambua bidhaa bandia na kuwataka Watanzania kuchukua hatua za kujiepusha nazo kwa sababu zina athari kwa afya, zinahatarisha usalama wa mali na maisha na zinaongeza umaskini, kwani humlazimu mnunuzi kuzinunua mara kwa mara kutokana na kuharibika haraka. Mwisho wa habari za uchumi na biashara kutoka Nairobi, mimi ni Kelvin Ogome.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Hemed Alfan, niko Zanzibar. Napenda kusikiliza FM 99.7 idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Mimi Langi Stani, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Baraka, naisikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Naitwa Hatim Naheka, niko hapa jijini Dar es Salaam, Kijitonyama. Nasikiliza Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Emmanuel Muhevi, niko hapa Kampala, nasikiliza 107.
Msikilizaji, uchambuzi wetu wa leo unaanza kwa swali: kuna chochote cha kutarajia kwenye mkutano wa kilele kati ya Marekani na Afrika? Mkutano wa kilele kati ya Marekani na Afrika umepangwa kufanyika kuanzia tarehe 13 hadi 15 mwezi huu, ikiwa ni moja ya juhudi za Marekani kutekeleza sera yake ya kurudisha uwepo wake barani Afrika baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump kuiweka Afrika pembeni kwenye sera za Marekani. Kinachotajwa na Marekani kuhusu mkutano huu ni kuwa lengo lakini ni kuhimiza ushirikiano wa kiuchumi, amani, usalama na utawala bora, usalama katika sekta ya afya, usalama wa chakula, mwitikio wa msukosuko wa mabadiliko ya tabia nchi na kuhimiza mahusiano ya diaspora ya Afrika. Kwa kuangalia jina la mkutano huu, bila shaka tunaweza kuutaja kuwa ni mkutano mkubwa ambao bila shaka kwa nchi za Afrika itakuwa ni moja ya fursa nyingine duniani za kutafuta njia za kujiendeleza na kuinua uchumi. Lakini kwa upande wa Marekani, mkutano huu utakuwa ni moja ya majukwaa muhimu ya kutafuta uungaji mkono katika kutekeleza sera yake ya mambo ya nje. Hata hivyo, katika mikutano yote kati ya Afrika na nchi za Ulaya, huu ni mkutano ambao unaonekana hauna hamasa yoyote, na matarajio ya upande wa Afrika kuvuna chochote kwenye mkutano huo ni madogo sana. Hili linatokana na ukweli kwamba ufuatiliaji wa Marekani kwa sasa kwenye siasa za kimataifa umeelekezwa nchini Ukraine. Huko ndiko sera, fedha na rasilimali nyingine zinaelekezwa. Kuna dalili kidogo sana kwa Marekani kubadilisha mwelekeo huo kwa sababu tu ya mkutano wa kilele kati yake na nchi za Afrika. Zaidi, kinachoweza kukadiriwa ni kuwa Marekani itatumia mkutano huo kama jukwaa la kuvutia uungaji mkono wa nchi za Afrika kwenye suala la Ukraine. Uzoefu ulioonekana kwa muda wote wa Rais Joe Biden kuwepo madarakani unaonyesha kuwa kauli zinazotolewa na Marekani kuhusu kurudisha uwepo wake barani Afrika zimekuwa ni maneno mazuri ya kuonyesha urafiki wa Marekani kwa nchi za Afrika, tofauti na wakati wa Rais Trump aliyefikia hata kutumia lugha mbaya. Lakini undani wa kisera unaonyesha kuwa kuna mabadiliko kidogo sana yenye manufaa kwa nchi za Afrika. Inawezekana pia kuwa mkutano huu utakuwa ni fursa nyingine ya kukutana na kupiga picha na isiwe ni fursa kubwa kiuchumi kwa maendeleo ya nchi za Afrika. Changamoto kubwa iliyopo kwa Marekani kwa sasa ni kwamba China imeweka kigezo cha juu sana kuhusu hii mikutano ya kilele. Mara nyingi viongozi wa Afrika wanapokwenda kwenye mikutano hiyo, si kama wanatafuta fursa ya kupiga picha au kuonekana kwenye televisheni. Kikubwa wanachotafuta ni fursa za maendeleo kwa nchi zao. Mkutano wowote kati ya China na Afrika, uwe ni wa ngazi ya marais au ngazi ya mawaziri, fursa za kiuchumi kwa pande zote huwekwa mezani. Kwa hiyo, tofauti na fursa za maana za kiuchumi kwa nchi za Afrika, mkutano huo utakuwa ni wa kukatisha tamaa. Lugha iliyotumika safari hii kwenye kuutangaza mkutano huo imetaja fursa za kiuchumi, lakini pia imerudia mambo yale yale yaliyokuwepo kwenye miaka ya nyuma: utawala bora, usalama, sekta ya afya, usalama wa chakula, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhimiza mahusiano ya diaspora. Bila shaka haya ni mambo ya thamani ambayo nchi nyingi za Afrika zinayathamini, lakini ukweli umeonyesha kuwa uwekezaji wenye kuongeza uzalishaji, biashara na hata miundombinu vimekuwa ni vichocheo vikubwa kwa maendeleo ya nchi za Afrika. Tunazidi kusonga mbele na matangazo yetu, msikilizaji, na sasa basi nampisha Pili Mwinyi na Fadhili Mpunji ili waweze kutuletea maoni kutokana na mada ambayo tuliweka kwenye ukurasa wetu wa Facebook.
Hata kwa kweli kuna ushahidi alimng'ata na kuna ushahidi wa hicho kipande cha kidole labda
Kidole ushahidi uko wapi na kishamezwa?
kwa hiyo
Kaamua kupoteza kabisa ushahidi.
kama hakuna ushahidi sidhani kama hiyo kitu kweli ni ya haki.
Lakini sasa kama wamemuona watu zaidi ya watatu, wanne, watano, kwa sababu hapo walikuwa kwenye karakana wanafanya kazi zile za nini?
Ndio unajua sasa, ndio najiuliza hata huo ushahidi ulitolewa vipi, ulipatikana vipi? Unajua kama mfungwa anaweza kuchukuliwa kama ni shahidi mahakamani, kidogo hili linatia utata. Unajua hili swala lote yani kwa ujumla limekaa kiutata utata tu. Mfungwa yani tuseme mhalifu amefanya uhalifu dhidi ya mhalifu.
Ndio.
Alafu tena shahidi anakuwa ni mhalifu tena.
Of course, kwa sababu kama mlikuwa mko wengi, alafu labda kuna vurumai imetokea, vurugu mechi, watu waka labda hasira wamepigana, akaamua kung'ata kidole.
Unaona ndio maana
Maanake hapa naongea mpaka mwenyewe mwili unasisimka.
Sawa, kwa hiyo ndo nakuambia kwamba mhalifu amefanya uhalifu dhidi ya mhalifu na mhalifu anakuwa ni shahidi dhidi ya mhalifu. Na sasa unajua kitu chote yani kwa Kiingereza unasema negation of negation. Sasa sijui.
Ngoja Fadhili, wewe kwa maoni yako unafikiri mtu kama huyo achukuliwe nini gani, hatua gani? Huyo alomng'ata mwenzake kidole gerezani.
Lakini swali ni kwamba ni yeye anayetakiwa kuchukuliwa hatua. Maanake unajua wakati mwingine unasema kwamba mtu amefanya uhalifu au labda siwezi kusema kama ni uhalifu, amefanya kosa, ni alimng'ata bila sababu au ilikuwa ni self defense. Kama ni self defense, ina maana kwamba huyu aliyeng'atwa inawezekana kwamba labda
Lakini nafikiri mpaka akafikishwa mahakamani tena kwa ajili ya kosa hili la kumng'ata mwenzake, bila shaka watakuwa wamechunguza wakajua. Sio kwamba labda hata kama umefanya kosa nje huwezi ukachukuliwa tu moja kwa moja ukapelekwa mahakamani, si ndio?
Ni kweli unajua wakati mwingine ndio wakati mwingine inabidi ujiulize kama kweli huyu alikuwa ni mfungwa ambaye anahatarisha.
Lazima uchunguzi unafanyika.
Kwa mfano labda inawezekana alitolewa uraiani kwa sababu ana tabia za namna hii za kudhuru wenzake, ndio. Lakini kama ana tabia za kudhuru wenzake, kwa nini ulimweka karibu na wafungwa wengine? Kwa sababu huyu mtu ameshaonesha tabia namna hii.
Mtu mwenyewe tayari alishaua huko nje, unajua ndio maana akaekwa ndani.
Ndio nakwambia kama ameua huko nje, sasa kwa nini anawekwa karibu na wafungwa wengine? Kwa sababu huyu tayari ameonekana ni hatari kutoka huko nje. Kwa nini sasa anaadhibiwa yeye na asiadhibiwe yule aliyehatarisha maisha ya yule mtu aliyeng'atwa? Unajua ndio maana nasema kwamba ili swala lote limekaa kiutata utata, kiutata utata, kiutata utata.
Kama ni muuaji ameshtakiwa kwa kosa la kuua, sasa kwa kosa la kung'ata tena sijui.
Haya basi. Kwani lakini ngoja ngoja kabla ya kusoma haya maoni. Kawaida wauaji wana gereza lao maalum.
Unajua mara nyingi wafungwa wanatengwa kutokana na aina ya makosa walioyafanya. Kwa mfano mfungwa wa kisiasa huwezi kumpeleka pamoja na mfungwa labda wa jinai, au mfungwa kwa mfano labda wa ufisadi huwezi kumpeleka kwenye gereza moja au kwenye seli moja au kwenye eneo moja na jambazi wa kutumia silaha. Au kwa mfano labda mtu ambaye ana ukatili fulani ambaye anaonekana kabisa kwamba huyu matendo yake labda ni kinyume labda na maadili ya binadamu, labda anakula watu labda au anafanya vitu kama hivi, huwezi kumweka pamoja na wafungwa wengine, inabidi awekwe sehemu tofauti. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba
Huwezi jua pengine kamng'ata muuaji mwenzake. Haya, huyu Ramadhani Abdallah Savonge anasema mfungwa hafungwi, maana ashafungwa tayari. Hapo ni mwendelezo wa kubinya uovu ili kujaribu kuupunguza. Haya, naye huyu Boston wa Nakuru anasema kwa kweli hii inashangaza. Huyu anasema mfungwa hafungwi kwa sababu tayari kishafungwa, kwa hiyo kinachofanyika ni kama vile mwendelezo tu wa
Labda naweza kusema kwamba ni usanii, maana kwa mfano labda mtu amefungwa kifungo cha maisha alafu tena unamtafutia adhabu nyingine, unajua tutajiuliza.
Huyu ana miaka 15. Uzuri wenyewe bado ana nafasi ya kuadhibiwa zaidi. Kama angefungwa kifungo cha maisha labda tungesema hana nafasi tena.
Hapana, maanake kwa mujibu wa sheria ni kwamba kwa mfano kama amehukumiwa kifungo cha miaka 15, anatumikia kifungo cha miaka 15, amepewa adhabu ya kifungo cha miaka 3, haibadilishi kitu. Ina maana kwamba umempeleka tu, maanake
No. Yaani unaambiwa hukumu hapo inatakiwa iwe baada ya miaka 15 unaongezewa tena mingine ya kumng'ata mwenzako na kumeza kidole.
huwezi kusema hapana, huwa haziendi hivyo, hukumu zinaenda papo kwa papo.
Basi inawekwa pending. Akimaliza hukumu hii alafu anapandishwa tena mahakamani anahukumiwa kwa kung'ata kidole.
Hiyo si haki, hapana, hamna kitu kama hicho.
Lakini sasa mimi nina swali langu kwamba huyu atapataje haki yake along'atwa? Kidole tunazungumzia hapo.
Ni hukumu.
Kumbuka tu msikilizaji, matangazo haya yanakujia kupitia idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka hapa Beijing.